T.
Bwana, mambo ni mengi. Sasa hivi msanii Diamond Platnumz ameingia kwenye ushikaji, amekuwa mshikaji kabisa na huyu Anko ambaye anajulikana kama vile Anko T. Sasa hivi yeye na Diamond Platnumz ni washikaji, sababu kuna baadhi ya video zinasambaa sana hapa mtandaoni zikionyesha kwamba Diamond Platnumz anacheza kabisa na huyu Anko T. Hili jambo limewaudhi watu wengi wakisema kwamba itakuwa msanii Diamond Platnumz naye anasupport mambo haya Anko T anayoyafanya, mambo ya upinde upinde haya ya kuleft group, pia msanii Diamond Platnumz atakuwa anayasupport ama anayashabikia. Bwana, sijui maoni yako ni gani mtazamaji, lakini tazama hii video ambayo nimekuwekea hapa mbele. Utazidi kumuona Diamond Platnumz kuna kitu fulani anakifanya akiwa na Anko T, alafu utazidi kuniwekea comment yako pale kwenye comment section ya Umbea Media TV. Yes, bwana, huyu hapa msanii Diamond Platnumz aka Simba la Masimba Dangote akiwa yupo na mshikaji wake ambaye ni mshikaji wa sasa tu, seti ni mshikaji wake wa zamani. Sijui hata ushikaji wao umetokana na wapi, lakini nadhani namjua huyu jamaa. Sijui tumweke kwenye kundi la majamaa ama tumweke kwenye kundi la wadada, sababu watu wengi wanasema kwamba huyu jamaa atakuwa amesha left group kitambo. Bwana, tunamzungumzia Anko T hapa, sio mwingine. Anko T, jamaa kusema sasampa. Limekuwa ni neno lake hili ambalo amependa sana, alikuwa anapenda sana kulitumia sasampa. Sijui sasampa akiwa anamaanisha nini, na ni neno ambalo liliweza kutrend sana mtandaoni hadi wasanii wengi wakaamua kulitumia hili neno. Mfano msanii Marioo kwa nyimbo yake ile ya Dunia Tamu aliweza kutaja sasampa. Mimi sijajua sasampa inamaanisha nini, lakini kama unajua kuhusu neno sasampa linavyomaanisha, basi niwekee comment yako hapo ukaweze kuniambia sasampa inamaanisha nini ama ina maana gani, sababu nilimsikia Marioo akisema kweli, akisema kuwa unapenda sasampa mpa utatoa sijui nini nini, usipende bure bure wewe utauponza. Bwana, sasa hiyo sasampa sikujua msanii Marioo anamaanisha nini pale ama ilikuwa ina maana gani, lakini ni neno ambalo huyu Anko T amekuwa akilitumia sana hili jina la ama neno ambalo linajulikana kama vile sasampa. Sasa baada ya msanii Marioo kulitumia hili neno, kukaja msanii mwingine ambaye sio mwingine ni huyu msanii maarufu sana East Africa ambaye anajulikana kama vile Diamond Platnumz aka Nasib Abdul Dayna Nyange. Majina yote ni yake hayo. Almaarufu la kisanii ndio Diamond Platnumz. Akaja kulitumia hili neno la sasampa kama jina lake, jina la nyimbo yake. Kuna nyimbo yake moja ambayo ameimba na jamaa wengine wanne wa South Africa hivi, watu kutoka wasanii kutoka Afrika Kusini, watu wasanii wadogo wadogo hivi, sijui amewapata wapi huyu Diamond Platnumz, na anapenda sana kuimba na wasanii wa kule South Africa. Sijui kwa nini hapa Tanzania hakuna wasanii ama vipi. Sasa akaimba ngoma yake ambayo iko kwenye mfumo, amekuwa kwenye mdundo wa amapiano hivi, na jina la ile nyimbo inajulikana kama vile Sasampa. Sasampa ndo jina la ile nyimbo. Sasa kwenye Sasampa pale alivyotumia ile jina Sasampa, nimeelewa kidogo akiwa anamaanisha Sasampa kumbe ni hela. Sababu kuna mahali anaimba anasema, bwana usipeleke maua sasa hivi, toa sasampa, mkono mtupu wa ulambwe, bwana toa sasampa. Sasa nikaja kugundua kumbe sasampa msanii Diamond kwenye ile nyimbo anamaanisha hela. Sasa sijui kama sasampa ndio inamaanisha hivyo kila mahali ama ni kwenye ile nyimbo peke yake. Bwana, nimekwambia sijui maana ya sasampa, uweze kuniandikia pale kwenye comment. Sasa baada ya kuimba ile ngoma akaweza kuachia video, sababu sasa hivi msanii Diamond Platnumz amesema kwamba ni mwendo wa kutoa mangoma tu, kuanzia mwezi wa 10, 11 hadi 12 hadi Januari ni mwendo wa kutoa mangoma. Kwa hiyo kama una kinyimbo chako wewe toa tu, usiogope kuwa mimi nitakuja nitakishusha trending.
Ukingoja mimi niache kutoa nyimbo basi utangoja sana, sababu mimi nazidi kudondosha mangoma kila siku. Baada ya wiki mbili nishaachia nyimbo na nishaachia, yani nishaachia audio na nishaachia video. Mpaka sasa tokea mwezi wa 10 mpaka yani huu mwezi wa 10 tu ameachia ngoma tatu. Yani hiyo kumaanisha kila wiki anadondosha ngoma moja, kwa sababu ngoma ya kwanza ilikuwa inajulikana kama vile Mshumaa, kukaja ngoma ya pili inajulikana kama vile Nani. Sasa hivi ametoa nyimbo nyingine inajulikana kama vile Sasampa. Sasa bwana amekuwa kitrendi yeye tu kwenye huu mwezi wa 10 huu. Sasa baada kuachia ile ngoma akaweza kumtafuta huyu jamaa ambaye anajulikana kama vile Anko T, wakaweza kuwa wana vibe pamoja, yani kama vile wana enjoy pamoja wakiwa kwenye gari. Kuna video nimekuwekea hapo ukiona inaonyesha kabisa ni msanii Diamond Platnumz akiwa na mshikaji wake Anko T, wanaongea ongea huku Diamond Platnumz anaimba huku Anko T akiwa anachamba chamba, anasema bwana toa hela, usiniongeleshe kama huna hela. Bwana huyu Anko T naye atakuwa amesha left group ama vipi? Sababu ananichanganya kiukweli, simuelewi elewi hivi. Ana tabia fulani za kike kike, ukiangalia hata kwenye hii video itakuwa amejipaka lipstick. Sasa sijajua kama kweli wanaume wanaweza kujipaka lipstick jamani, ama ni Anko T amekuja na ubunifu wake. Lakini ukimuuliza mwenyewe anakwambia bwana ile ni biashara tu, anafanyia promotion, ana advertise ile lipstick. Sasa sijajua kama ni kweli ama tayari Anko T alisha left group kitambo. Sasa kwenye hii video akiwa na Diamond Platnumz wanacheza pale, watu wengi wameudhika sana, ikiwemo Ustadh Juma na Musoma amesema kwamba msanii Diamond Platnumz anajidhalilisha sana, sababu hii inaonekana kama vile yeye pia anamsupport Anko T ama anasupport kile ambacho Anko T anafanya. Sababu inakuwaje mtu kama vile Anko T anafanya matendo ya kike kike hivi, yani matendo ya kishoga kabisa ambayo hayaruhusiwi, ana hata utamaduni wa Tanzania hautaki hayo mambo, alafu wewe msanii mkubwa kabisa unakwenda unakaa naye mna enjoy pamoja. Hii ni kumaanisha kuwa unamsupport, na unavyomsupport ndio yeye hawezi kuacha yale matendo anazidi kwenda nayo huko mbele kwa mbele. Sasa ni kitendo ambacho kimeweza kuumiza watu wengi, lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Diamond Platnumz wakicomment wakisema kwamba Diamond Platnumz ni mtu mjanja sana. Bwana pale alikuwa anafanyia tu promotion ngoma yake, nyinyi mzidi kuongea, alafu ngoma ya Sasampa izidi kupata attention na izidi kupata viewers, alafu maokoto ama hela zizidi kuongezeka. Kwa hiyo nyinyi mnamchukia msanii Diamond Platnumz kukaa pamoja na Anko T, basi ni kama mnajitatiza hivi, sababu Diamond Platnumz ni mtu wa makiki kiki, ndo maana akaweza kumtafuta Anko T, ambaye Anko T ni mwenye hili neno ambalo linajulikana Sasampa. Yeye ndo anapenda sana kulitumia. Kwa hiyo Diamond Platnumz akapiga mahesabu akasema, hapa nikimtafuta Anko T, bwana, ngoma yangu itaweza kuenda mjini ikitumia kiki yake hii ya Sasampa. Ndio hivyo mpaka sasa unaona wako pamoja na ngoma inazidi kusonga. Bwana, sijui una kipi cha kumshauri Diamond Platnumz hapa, ama una kipi cha kumshauri Anko T kwenye matendo yake haya? Unaweza ukaniwekea comment section, unaweza ukaniwekea comment yako kwenye comment section ya Umbea Media TV. Pia usahau huyu Anko T aliwahi kuitwa BASATA juzi tu kutokana na mambo yake haya anayoyafanya hadharani, sababu alikuwa kwenye harusi ya Poshi Queen hapo, yani kwenye maandalizi ya harusi ya Poshi Queen akawa anatingisha sasampa vyake hivi vikalio vyake hadharani, ikawa inaleta picha mbaya hadi akaweza kuitwa BASATA. Kwa hiyo Anko T huyu itabidi tuweze kumchunguza vizuri. Umbea Media TV, zidi kusubscribe.